Tayari. Moja, mbili, tatu. DICKSON JOB, hongereni kwa ushindi siku ya leo dhidi ya timu Kibwana.
Asante sana.
Umekuwa mchezo aina gani? Mechi iliisha suluhu ya 2-2, lakini hatimaye mikwaju ya penalty ikaamua kwamba nyinyi ndio mlitangulia kuwafunga.
Na ulikuwa mchezo mzuri wa kuburudisha na naamini Watanzania wote na wana Morogoro wameenjoy kwenye kupata mchezo mzuri, lakini yote kwa yote nimeweza kupata matokeo mazuri, lakini nimekaa nikawaza, nadhani kesho nitatoa maamuzi yangu sahihi kuhusu benchi langu la ufundi. Wameniaibisha sana katika mchezo wa leo.
Ally ameshajiuzuru, tumezungumza naye amesema amejiuzuru. Wewe ni bosi ambaye una manyanyaso, hili unalizungumziaje?
Mkataba wangu mimi naye hawezi kujiuzulu yeye mpaka nitoe maamuzi mimi. Kwa hiyo hilo mimi mpaka niamue ndo itakuwa liko la nita.
Kwa tamko unaenda kutoa wewe kesho.
Kesho nitatoa tamko kuhusu yeye.
Benchi limekosea nini kwani?
Mechi ilishaisha ile. Wameenda mfanya mabadiliko ya ajabu rafiki yangu, wameenda watu wameenda kusawazisha magoli, nimekaa kwa pressure pale nikawa nahisi kufa. Nikimfikiria Kibwana na anaona hili tatizo hili, si itakuwaje, lakini Mungu kanijalia bwana kwenye penalty.
Anasema uliingia na line up yako uwanjani ukimtaka yeye upange wachezaji wako na unahitaji wewe.
Na hapana, line up ya kwake mwenyewe, hizo sababu zake tu binafsi ambazo anazitoa. Line up ya kwake mwenyewe. Sababu zile mimi ndo zimenichanganya.
Kuna tuhuma kwamba umemshindisha na njaa kuanzia asubuhi hajala mpaka hivi sasa ameshindia maji. Ni kweli kama bosi wa Ally Kamwe?
Kiukweli kachelewa kula kwa sababu zake mwenyewe binafsi, anajua alipokuwa, ndio maana kaja akachelewa kula. Kwa hiyo mimi sihusiki nayo, ni yeye tu mwenye chakula kilikuwepo, lakini mwenyewe ndo kazingua.
Baada ya goli mbili za timu Kibwana, Kibwana alikufuata akawa kama anakutambia. Kitu gani pengine alikuwa akizungumza na wewe muda ule mara baada ya wao kutimiza goli mbili?
Mimi kusema kweli, yani nilikuwa namuona na namsikia, lakini nilikuwa sielewi anaongea nini. Kwa hiyo mimi nimekaa tu nimesimama, nimepigwa na butwa, sielewi kwanza kinachoendelea.
Furaha yako mara baada ya ushindi sasa unaizungumziaje na wananchi ambao wamejitokeza kuwa support katika siku hii ya leo?
Furaha ninayo kubwa kwa sababu ukiachana tuna mchezo wa hisani na kuburudisha, lakini mimi na Kibwana tuna upinzani ambao ilikuwa lazima leo nimfunge kutokana na matokeo ya mwanzo alinifunga. Kwa hiyo nashukuru nimeweza kumfunga. Cha kumwambia tu ajitahidi katika msimu unaokuja, ajipange vizuri ili aweze kupata matokeo mazuri. Lakini yote kwa yote ni washukuru wa Tanzania na wana Morogoro wameweza kutupa support nzuri. Sikuamini nilipoona uwanja uliojaa vile, kwa hiyo ni furaha kwangu, nimeona kwamba hili tunalifanya kumbe watu wamelipokea kwa mikono miwili, na washukuru sana, Mungu awabariki.
Diki, ukubali sasa umekuwa mnyonge wa Kibwana kwa sababu umeshindwa kulifanikisha msimu uliopita hivyo hivyo, lakini kwa msimu huu pia imekuwa hivyo hivyo.
Kwa mtu anayejua mpira akikaa tu ataona nini kilichotokea uwanjani. Yaani ukiangalia katika, yani nilikuwa namfunga goli zaidi ya 5. Lakini basi tu kutokana na nafasi tulizopata hatukuzitumia vizuri, ndio maana. Lakini leo umepigwa mpira mwingi na tumekosa magoli mengi, yani basi tu walimu nao baadaye wakaja wakanichanganya na sababu zao. Kwa hiyo yani hivyo vingine tu Kibwana inabidi ashukuru Mungu tu, mwalimu kampunguzia, unajua kipigo.
Kwa wachezaji
Fiston Mayele ameshindwa kutetema leo mbele ya uwanja wa Jamhuri. Ilikuwa ikionekana kama naye amepania na anatamani kufanya hivi. Ulizungumza naye lolote?
Kiukweli Fiston aliniambia kwamba leo wana Morogoro lazima wateteme, na alikuwa na kiu hiyo, lakini kutokana na mchezo ulivyokuwa na nafasi ambazo zilipatikanika akashindwa kutetema, lakini kikubwa tunashukuru tumeweza kupata matokeo.
Diki, kwa wachezaji ambao mlikuwa mmewaalika vile waje wa support, kwa sababu tumeona wametoka kwenye timu mbalimbali, labda ugumu ama urahisi wa kuwapata kuja kuwa support imekuwaje? Kwa sababu tumeona wameshiriki kwenye mashindano mbalimbali wakina Faisal walikuwepo kama kina Mayele, lakini wameona ni vyema tena kuja Morogoro kwa ajili ya kuwasupport.
Ugumu upo kwa sababu unajua hiki kipindi cha mapumziko na mtu yuko na familia yake, kwa mtu mpaka kukubali kwa cha familia na kuja kushiriki jambo lenu, na maana ni ugumu mkubwa sisi kuwashawishi, lakini kwa sababu tunaishi nao vizuri, kwa sababu sisi ni watu ambao tunacheka na kila mtu, tunaongea na kila mtu, yani kila mtu tuko naye sawa. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kutokana na wao ambao tuliwashirikisha tu, basi waliweza kupokea mikono miwili na kutuahidi kushiriki jambo letu.
Kwa shukrani sasa kwao, naambia nini?
Kikubwa mimi nawashukuru sana wachezaji wenzangu, ni support kubwa wametuonyesha na wana Morogoro wamefurahi. Mimi naamini Mwenyezi Mungu ndo atawalipa katika hili.
Mara ya pili mnafanya hili tukio la kurudisha kwa jamii na kupeleka tabasamu kwa jamii. Mara hii imekuwa ni tofauti. Pengine tueleze kile ambacho mmekiplani kimefanikiwa kwa asilimia ngapi na tutegemee tofauti, kwa sababu watu wenye uhitaji ni wengi. Kila binadamu wapo wenye matatizo tofauti tofauti.
Kwa msimu huu kuna vitu vingi vimebadilika kutokana na unajua unapoanza jambo au hata biashara mwanzoni lazima kutakuwa na mapungufu. Kwa hiyo tuliangalia mapungufu yalitokea wapi katika msimu uliopita, ndio maana tukaweza kuyaboresha katika msimu huu. Lakini kikubwa kadri siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kupata support kutoka kwa wadhamini. Kwa hiyo tunaamini kila mwaka tutapata support kutoka kwao na tutaweza kuwashika watu wengi.
Jina Lilofuata ni jambo la Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Zawadi Mauya mkoani Tanga, lakini watarejea hapa Morogoro. Unawaahidi nini watu hawa ambao pia wamejitokeza katika siku hii ya leo kuwasupport nyie?
Kwanza mimi ningependa sisi kama wachezaji tuweze kuwapa support wachezaji wenzetu kuweza kutimiza jambo lao kwa sababu ni jambo la heri. Kwa hiyo mimi pia kama mchezaji nitaposhirikishwa basi na mimi nalipokea kwa mikono miwili na kuweza kushiriki katika jambo hilo.
Uko tayari Kibwana kuibie benchi lako la ufundi kuwemo kocha Ally Kamwe?
Unajua haiwezekani, yani kamwe sijui hawezi,
Kamwe kashajiuzuru unajua. Ametangaza mbele za hasira.
maneno tu, hasira zile, hasira.
Unamwambiaje kocha wako sasa? Arudi nyumbani mje myajenge na myazungumze vizuri.
Maamuzi yake mimi bado ninayo, nitatoa kesho. Bado nina hasira naye hata hivyo.
Shukrani sana.
Poa.